Baba naye mfupi. Mama je, unamwonaje? Mwambie wakisema angalau watoto mtakao wazaa tutawaonesha sampuli za watoto huwa wanatokaje. Tena wanatoka wamechanganya, wanachukua ubonge sehemu, wanachukua wembamba sehemu, wakitoka wamenyoka hivi, wanatembea na miguu yote. Sisi tunaelewana? Ukiona huwezi kunielewa sana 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 sana. Nataka mimi watoto wa nini? Mungu ndiye anayeweka roho, aka roho nyumba hii. Kwani tungeambiwa tunachagua nyumba za kukaa, mimi ungekaa wewe humo ndani? Tungeambiwa tunachagua. Naomba niseme hiki kitu, hebu sema amen.
Amen.
Siku moja wana wa Asafu walikuwa wanabishana kuhusu sala. Mimi si mzee wa kunyemelea, nikapita sehemu, wanalalamika, wanatembea njiani lakini ni majeshi ya Bwana na wanajikubali. Sasa sare ya kutokuficha tumbo, sisi matumbo makubwa inakuwaje? Mwingine anamwambia afadhali tumbo, mimi mwembamba. Yaani wanaenda njiani, mimi lazima mimi nataka ya kuficha tumbo, mwingine mimi nataka ya kizee kwa sababu mimi mwembamba sana, mwingine mimi nataka ya hivi. Mwenye mwili mzuri anasema ya shepu. Nimekaa na wasikiliza, nilicheka, ikabidi nibadilishe na njia ya kupita. Lakini kwani ulijua utatulia humo ndani? Ulijua kwamba mwili wako Mungu amesema atakupa wa hivi?